Siku ya Jumamosi, Diamond Platnumz ameandika historia nyingine kwa kufanya show iliyofana kweli kweli, show ambayo imefanyika katika mji uitwao Nosy Be uliopo nchini Madagascar. Mji huu ni kisiwa ambacho kipo kaskazini magharibi mwa nchi ya Madagascar, na wanasema kwamba ndio largest and busiest tourist resort, ndio mji ambao uko busy zaidi kwa kupokea watalii kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu ni kisiwa, bahari tena unajua, na ni bahari yenyewe bahari ya Hindi. Kwa hiyo kwa kuwa ni kisiwa na kama unavyojua visiwa huwa vinapata watalii wengi, basi kimeufanya mji huu uwe mkubwa zaidi kwa maana ya kuingiza pesa kwa Madagascar na vile vile ukiwa busy zaidi. Ni mji mdogo sana ama kisiwa kidogo sana ambacho hadi mwaka 2013 kilikuwa kina wakazi wa ama population ya watu 73,000 hivi. Kwa hiyo ni kamji fulani kadogo, na katika huo mji wanazungumza, maana ya Nosy Be by the way ni big island, yani kisiwa kikubwa, na ni wanazungumza Kimalagasi, ndo lugha wanayozungumza zaidi, lakini vile vile wanazungumza Kifaransa. Big Island ndo mji ambao Diamond Platnumz alitumbuiza siku hiyo ya Jumamosi. Na yeye mwenyewe kwa sababu ya yupo katika nchi ambayo inazungumza zaidi kilugha chao, lakini vile vile wanazungumza Kifaransa, alikuwa na wasiwasi atakuja kweli, licha ya kwamba mapokezi yalionyesha jinsi ambavyo wanamkubali na wanamfahamu. Uliona hizi video ambazo alizipost katika akaunti yake ya Instagram. Sasa wakati anafanya sound check, ile hofu yake akaionyesha akisema kwamba sound check in Nosy Be, Madagascar. Nisiwe muongo, niko saa zote najiuliza hivi watu watakuja kweli? Na wakija watajaa kweli kwenye hichi kiwanja, hususan pale kila anayekutana naye hajui hata Kiingereza, wote wanaongea Kifaransa na lugha yao. Inazidi nichanganya na kuwaza sasa wamenijuaje? Na kwa kamziki ketu haka kabongo flavor kataweza kweli kujaza kwa kiwanja cha watu wasioongea Kiswahili hata Kiingereza? Hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakiwaza. Sasa hii ni show gani? Nimepitia katika website moja kubwa sana ya huko Madagascar ambayo inaitwa newsmada.com, at least kutaka kujua zaidi wao wanaongeleaje hii show na ni nini, na vile vile kujua details kadhaa. Vitu ambavyo nimeviona ni kwamba hili ni tamasha, ni festival ambalo linajulikana kwa jina la Somaroho. Ni tamasha la tano ambalo hufanyika kila mwaka, na kulikuwa kuna wasanii wengine vile vile ambao wanatumbuiza, na wakasema the Tanzanian took over around 1 AM. Yani Diamond alipanda jukwaani at least kuanzia saa 7 after a long wait furnished by a series of local artists. Kwa hiyo walianza kutumbuiza wasanii mbalimbali kabla ya yeye kutumbuiza, na ni uwanja ama hiyo stadium, hiyo venue inaitwa Ambodivoanio. Mnajua tena majina yao, mji mkuu unaitwa Antananarivo. Uwanja ambao walitumbuiza unaitwa Ambodivoanio. Wanasema kwamba ni show ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana. Watu walikuwa ni wengi sana vile vile, kama ambavyo umeona hata wewe video ambazo Diamond amezionesha, lakini kutokana na watu kuwa wengi sana ilibidi security iwe kubwa zaidi. Hapa katika hii website wanasema containing a cheering crowd was not an easy task for the security personnel at the scene. Kwamba kuwa weka sawa, yani kuwafanya hii audience ama mashabiki wakae vizuri kwa watu waliokuwa na husika na ulinzi halikuwa jambo dogo. Katika hiyo show sasa kuna msanii ambaye ndio msanii mkubwa sana wa huko nchini Madagascar, anaitwa Wawa. Alipanda stejini, na hii ni picha ambayo wameweka hawa jamaa, na wameandika kwamba maneno ambayo Diamond aliyasema, akisema kwamba I have long dreamed of meeting my wonderful fans and this prestigious festival has allowed me to be here with you right now. Kwamba nimekuwa nikiota sana kukutana na mashabiki wangu na hili tamasha lenye thamani, tamasha kubwa limeniruhusu niweze kufika hapa. I would like to tell you about a revelation. Wawa and I are currently working on a good track that will be released shortly in Madagascar and the rest of the world. Kwamba napenda kutoa Pia siri hii kwamba Wawa na mimi tunafanyia kazi ngoma nzuri sana ambayo itazinduliwa hivi karibuni hapa Madagascar na nchi zingine. Katika stage akawa ametoa hilo tangazo kwamba kuna collaboration inakuja kati yake Diamond pamoja na huyu msanii mkubwa sana wa Madagascar ambaye anaitwa Wawa, ambaye vile vile naye alikuwepo pale kwenye tamasha hilo. Na hapo amesema, from Sikomi, African Beauty, Eneka to the global hit Marioo, he offered a show in the true sense of the word. Naona wameelezea kwamba kuanzia nyimbo zake kama vile Sikomi, African Beauty, Eneka pamoja na hit ya kubwa ya kimataifa Marioo, alitoa show ambayo ilikuwa noma sana. Kwa upande wa Diamond sasa, yeye mwenyewe hakusita kuelezea furaha yake ilivyokuwa baada ya show hii. Ameposti post kama mbili akielezea. Ya kwanza akisema kwamba shukran sana Nosy Be Madagascar da kutoka Tandale hadi kujaza nchi ambayo hawajui Kiswahili wala Kiingereza, wanaongea lugha yao na Kifaransa tu. Da, sina cha kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake juu yangu. Asante pia mashabiki kwa kuendelea kunisupport na kupokea kidogo changu ni wapacho. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuibariki Bongo Flava yetu. Gonna see you on this 22nd of September. Hashtag sema Simba in Nosy Be, hashtag Simba in Madagascar. Bahati mbaya ni kwamba hakuna picha za show hii kwa sababu mpiga picha ama Lukamba alikuwa ameconcentrate zaidi kufanya video. Nadhani sasa hili pengo vile vile la Kifesi linaonekana, kwa sababu kama Kifesi angekuwepo ama angekuwa anampiga picha mwingine, zaidi ya video tungeona picha. Lakini video ukiingia katika account ya Instagram ya Diamond utaona jinsi ambavyo jamaa alikuwa akishangiliwa na wengi wakiimba naye, wakiwa wanaimba nyimbo zake hata za Kiswahili, akiwapelekea mic hivi wanaimba naye. Na hiyo inadhihirisha jinsi ambavyo Chibu amekuwa msanii mkubwa sana Afrika. Katika post nyingine ya pili ambayo inaonyesha vile vile shangwe kubwa, akiwa amevua shati amebaki kifua wazi, ameandika I miss you and fire in Nosy Be, Madagascar. I really can't stop thanking you for the love, Madagascar. Kikweli nisiwe mnafiki, wakati napiga nyimbo ya I miss you hapo sikuwa najua kama imehiti huku. Ndio maana wakati inaanza hapo nilikuwa sina vibe, yani nilikuwa naipiga tu kurefusha show. Nilipoona wanaijua ikabidi sasa niivae na kuitilia manjonjo. Akaweka emoji ya kucheka. Na hakika ukiangalia video unaona jinsi ambavyo walikuwa wanaimba naye. Kwa hiyo kwa maneno yake mwenye Diamond, lakini vile vile kwa video, kwa uthibitisho wa video na kwa maneno yaliyoandikwa katika website kubwa ya Madagascar ambayo ilicover show yake, unaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni miongoni mwa show za Diamond zilizofanikiwa sana Afrika, ukiachilia mbali ile ya Mayotte aliyofanya hivi karibuni pia. Kwa hiyo show ya Madagascar imefanikiwa sana, na hiyo inaendelea kumtengeneza na kumjenga, kuonesha ni kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa msanii mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo hilo ni moja kubwa kabisa ambalo limetokea kwa upande wa Diamond Platnumz. La pili ni kwamba Mondi amefikisha followers milioni 5 katika akaunti yake ya Instagram. Sio mchezo, ndio msanii mwenye followers wengi zaidi kwa sasa Tanzania, vile vile Afrika Mashariki. Msanii ambaye anaishi hapa hapa Afrika Mashariki mwenye followers wengi zaidi Instagram. Nimesema hivyo kwa sababu kuna msanii kama Lupita Nyong'o ambaye yeye sasa hivi ana followers milioni 6, lakini yeye tunafahamu kwamba maisha yake sasa hivi yako Marekani. Sasa kwa msanii ambaye anakaa hapa hapa East Africa, Diamond Platnumz ndiye anaongoza kwa kuwa na followers wengi zaidi katika mtandao wa Instagram. So hongera sana kwa Chibu kwa hatua hiyo kubwa. Ameandika ujumbe wa kusisimua sana kwa mwanae Tiffah ambaye leo anatimiza umri wa miaka 3. Ameandika kwa kuweka video hii ikimuonesha akicheza na mwanae na kusema, I do love you. Not because you are my daughter, nah. I love you because you love me more than anything in the world. Kwamba nakupenda sio kwa sababu wewe ni binti yangu, la hasha, kwa sababu unanipenda kuliko kitu chochote duniani. Sometimes I even wonder why you love me so. And that is the reason why I can't sleep without praying for you. Kwamba wakati mwingine najiuliza, kwa nini unanipenda sana? Na hiyo ndio sababu siwezi kulala pasipo kukuombea. I can't sleep without thinking about you. Siwezi kulala bila kukufikiria. And most of the time when you come to my mind, I feel like I owe you more than in life. Mara nyingi Nikikufikiria akilini mwangu naona kama vile unanidai zaidi ya maisha. Inshallah Mwenyezi Mungu akukuze vyema, akupe akili, afya, adabu, umri mrefu wenye furaha na future nzuri baadaye. Nakupenda sana mwanangu, nakupenda sana Tiffah wangu. Happy free birthday mama. Na akaweka emoji ya kushukuru pamoja na emoji za love. Kwa hiyo maneno kwa mwanae ambaye leo anatimiza umri wa miaka 3. Kwa hiyo I can imagine kwamba hii ni siku kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Amefanikiwa weekend ya Jumamosi kufanya show kubwa kabisa katika career yake kule Madagascar. Pili, akaunti yake ya Instagram imefikisha followers milioni 5, na tatu kama ilivyo kwamba leo mtoto wake Tiffah anatimiza umri wa miaka 3. Kwa hiyo you can imagine baba huyu alivyo na furaha siku hii ya leo. Una maneno gani kwa Diamond Platnumz? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.